Ambayo ni harufu njema ya Disemba. Tunaposhika 25 ni habari njema ya Kristo ya harufu njema kupitia kwa maombi yako. Amen. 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 Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Tafuta nafasi. Tafuta nafasi. Kae mzuri. Sitaki kwenda kutembea tembea nje. Hii ni baraka ya saa hii mpaka mwaka mpya 2024. Na tunashukuru Mungu kutulinda mwaka mzima. Angalia tu January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ni neema tu. Haleluya. Ni kwa neema ya Bwana Yesu ndio huko mpaka saa hii. Kulikuwa na shida kama mambo yanafika hata mwaka huu. Anafika Disemba, lakini Mungu amependa umefika. Amependa amelinda watoto kwa masomo. Amelinda elimu ya watoto yako. Amelinda ndoa yako. Amelinda biashara yako. Amelinda mwili wako, maisha yako. Amen. Tuna jambo la kumshukuru. Hata kwa biashara yako ya kupika chapati. Ungekuwa umechomeka hata umekufia kwa biashara. Lakini angalia hujachomeka, angalia shule umepika chapati, amechomeka. Sasa mzima. Amen. Piga makofi. Haleluya. Mwingine hakuuza nguo. Unatembea kwa barabara hapa na pale, ingine kwa mtaa mahali pale pale kwa taxi park pale kwa sokoni, ingine tembeza. Wengine wamegongwa na gari. Si ni kweli? Wengine hata wameumia, lakini wewe Mungu amekulinda kwa taxi park, kwa ile biashara ya mboga, ile biashara ya nguo, ile biashara ya samaki, Mungu amekulinda. Siseme tu asante kwa Bwana Yesu. Amen.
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 Mungu amekuja kufika leo tarehe 25 kumshukuru tu. Haleluya. Amen. Hata kuungana tu kuwa na nguo safi na viatu sio mchezo. Si ni kweli? Amen. Hata nguo ni kwa neema. Haleluya. Hata elimu ni kwa neema. Ndoa yako ni kwa neema. Biashara ni kwa neema. Kazi yako ni kwa neema. Amen. Lazima tushukuru Mungu kwa nguo nzuri, kwa jua, kwa elimu ya watu wetu. Hii mwaka yote umekuwa shule. Na Mungu ameshasema mbalimbali kwa barabara, wako ya bodi, wako school na wako wazima katika na vyote Mungu ametubariki, tunavuka na mpaka mwaka mpya. Ambaye mwenzako navuka navyo vyote.
Vuka navyo, navuka navyo watoto, biashara,
Navuka navyo vyote. Ni watu wetu, ni biashara, ni kazi, ni ndoa, ni maendeleo katika Amen. Tunavuka na yote. Hiyo ni biashara, hiyo ni kazi, hiyo ni shamba, hiyo ni mali, yote tunaenda nayo. Hakuna la kufa. Tunaenda nayo katika Mungu aliyetulinda mpaka wakati huu, yeye atatavuka naye mpaka huko. Haleluya. Amen. Amen. Na mimi mwenzako navuka. Navuka na mali yangu, na watu wangu, na elimu yangu, na kazi yangu, na biashara yangu, na nafsi yangu, na mwili wangu katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea upako, pokea neema, chako chote twende nayo mpaka mwaka mpya katika haya. Soma.
Tasoma Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Ehe. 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 Amen.
Amen.
Wakati alipozaliwa alikuwa nyota, mkombozi na nuru ya hii dunia. Amen. Amen. Na Mungu ndiye ni Alfa na Omega. Hapa katikati kuna vita. Vita ya maisha yako, ya ndoa yako, ya watoto yako, ya kazi yako, ya biashara yako iko katikati. Kila Nyota, anayekoa mwangaza, anayekoa nuru, anayekoa neema, anayekoa ukombozi, anayekoa kibali. Sasa kibali umewekewa hapa katikati, kuna vita ya waganga na wachawi, ya damu ya ukoo na damu ya familia iko katikati hapa. Kuna vita kubwa ambayo haitaki nyota hii, nyota elimu, hii nyota ya biashara, hii nyota ya ndoa, hii nyota ya maendeleo, hii nyota endelee. Unapigwa vita katikati hapa ya matambiko ya makafara, unapigwa navyo. Jina yako inachukuliwa, jina ya watoto yako, nyayo ya miguu inakamatwa, inapelekwa baharini, inapelekwa makaburi. Kwa sababu gani? Nyota yako. Amen.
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 Na Mungu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Amekupa mwanzo, na ukimtegemea yeye, mwanzo wako anakutembeza kwa safari hadi mwisho wake. Tukimkataa Mungu, mwanzo wetu, mwanzo wa watoto wetu elimu, mwanzo wa ndoa zetu, mwanzo wa biashara zetu, mwanzo wa kazi zetu haitafika mahali. Hiyo mwanzo Mungu aliiweka, anataka wewe umkubali yeye, ndio mwanzo wa maisha yako. Haleluya. Anajua kuna vitu hapa katikati ya kukufikisha mwisho, lakini hiyo mwisho, kitambo mwisho kazi zako na ndoa yako ama ukiwa duniani, unahitaji Mungu. Amen. Ndio Mungu akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili azaliwe duniani, akuje kiroho na mwili, ili wewe pia katika hali ukipokea roho atakulinda mwanzo wako na mwisho wako. Amen. Basi alipozaliwa na kwamba majusi wakasikia habari ya Yesu, wakaamua kumfuata. Mamajusi walikuwa waganga wa nyota, wachawi wa nyota, ambao kazi yao walikuwa wanaiba nyota za biashara, za ndoa, za ufalme, za utawala, za biashara, za kazi, za watoto. Walikuwa wanachukua wakiangalia ile boma kwa mtoto akazaliwa, ambaye nyota utawale wanachukua kwa sababu wanataka wengine watawale, wanataka wengine wakuwe madaktari, wawe na biashara, wawe na kazi kubwa, wawe na kibali kubwa. Walikuwa wanachukua nyota wanaweka kwa maisha yao, kwa jamii yao, kwa ndoa yao, kwa familia yao. Amen. Na nyota ambayo washa kuchukua ilikuwa nyota ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Piga makofi kwa sababu Yesu. Piga makofi kwa sababu Yesu.
Amen.
Kama sisi tumepokea ukombozi, kama sisi tumepokea neema, kama sisi tumepokea utasa, kama sisi tumepokea kazi, kama sisi tumepokea biashara, kwa sababu ya Kristo.
Amen. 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 Amen.
Ndoa yako inabarikiwa. Unafunguliwa uzao, tumbo lako unapata mtoto. Unafunguliwa maisha yako, unapata boma lako ambayo ilikuwa ni kifungo, ni kivuli kwa maisha yako. Amen. Hiyo ndio nyota pekee mamajusi ya kukamata. Waliposhika kamata wakaamua wataitafuta. Wanatafuta nyota mpaka waipate. Ndio vile wewe ndani yako na baraka kubwa, ndani ya mtoto yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yako, nyota kubwa inatafutwa na waganga na wachawi, inatafutwa na maadui, inatafutwa kwa ofisi, inatafutwa kwa biashara, inatafutwa kwa ile eneo, kwa ile mazingira, inatafutwa. Nakwambia mama yangu, dada yangu, mzazi single mother, wewe mzee uko hapa, shangazi, babu, wewe uko mahali hapa. Vijana wetu, wanakwaya wote, jumuiya zote, ombeni kwa bidii mkitetea nyota yenu inatafutwa usiku na mchana. Nyota ndoa yako, vile unafanya ndoa yako, unafanya boma lako, unafanya biashara yako, unafanya watu yako, itatafutwa. Amen.
Amen.
Itatafutwa. Nyota masomo watoto wako nursery, wako primary, wako secondary, wako university, wako college, wengine maliza, watarajia kupata matunda. Baada ya matunda ya masomo ni kazi, ndio ni kazi maendeleo katika maisha mwao. Wanatafuta wazime nyota. Uone kama mtoto anasoma bure, hakuwa na maana ya kusoma, na kumbe ana maana ya kusoma ambayo inahitaji kila sehemu ya baraka ya mtoto yako, ya baraka ya ndoa yako, ya baraka ya biashara yako, ya shamba lako, ya boma lako, lazima iombee. Amen.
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 Angalia sasa tu baba wala kumtafuta. Mtu wake tu anaanza sasa na anatafutwa. Anaanza primary anatafutwa. Anaanza secondary anatafutwa. Aliye college imekuwa anatafutwa kwa sababu gani? Ya nyota yake, nyota yake, nyota iliyo ndani yake inatafutwa. Ambayo Mungu ameweka mwanzo ndani yake. Hapa katikati kuna vita ya nyota, kuna vita ya ndoa, kuna vita ya biashara, kuna vita ya uzao wa tumbo lako, kuna vita ya baraka mikono yako, kuna vita ya hatua miguu zako.
Akatafutwa na majusi. Walipoona ameshindwa kukamata nyota, wakaamua wataenda kumtafuta huyu Yesu. Hii nyota, hii ni nyota, hii nyota kubwa, hii nyota toa nyota imekuwaje ngumu kuichukua? Ndio mimi naomba vile Mungu amefikisha hii Desemba, akufunike damu yake, akufunike roho yake, atume malaika wa vita, malaika ulinzi, akulinde, akulinde, akulinde katika Na kama yeyote ni mganga, ni mchawi, alikuwa eneo ama mazingira, alikuwa familia ama ukoo, ambaye atafuta nyota yako, ya watoto yako, elimu ya ndoa yako, biashara yako, ya kazi yako, leo naachilia moto, leo naachilia radi, naachilia radi.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama ni mganga, kama ni mchawi, achilia radi sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chomeka, chomeka, fire, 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 katika
Kwa jina la Yesu. Kamate. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Choma. Fire. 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 Jina la Yesu.
nyota yako ya mwanzo ya maisha yako ni ya maana. Ndio nakuombea baraka kwa hii mwisho wa Desemba, na pia kuombea mwanzo wa mwaka mpya. Mungu akubariki na kulinda. Aliyekuwa nafikiri amekuweza aone Mungu anakubariki zaidi na zaidi. Amen.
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 Yule malaika aliyetuma kumlinda Yesu Kristo, huyo atembee na wewe.
Amen.
Mamajusi walishindwa kukamata nyota ya Yesu, walishindwa kuchukua nyota ya Yesu. Na hao mamajusi wote ambao aina waganga, aina wachawi, aina Freemason, aina ya damu za ukoo, damu za familia, aina ya uchawi, aina ya mazingira unaishi, kwenye estate, kwenye eneo, kwenye jamii, hizo mazingira yote, madhabahu zote nazivunja leo, nazivunja leo, nazivunja leo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia fire, naachilia fire, mazingira yote, iwe kwa waganga, iwe kwa wachawi, kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye eneo, kwenye masomo, kwenye elimu, kwenye akili, katika
Choma hiyo. Fire. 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 Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Jina la Yesu.
ndio kwa sababu ya kwamba alijua maana ya neno lilikuwa ndani yake. Kama hajabarikiwa na familia ya watoto, aliambia Mungu, ukinibariki na watoto, ukinibariki na mali, ukinibariki na familia, hatamwacha Mungu. Na alipobarikiwa alikuwa Mungu nipe kazi na nataka kuanza mwaka mpya. Hiyo mwaka mpya mali yangu yote ni haya, watu wangu ni hawa, kazi yangu ni haya, pesa ni akamkabidhi Mungu wa kulinda watoto, wa kulinda ile biashara, wa kulinda ile kazi. Kwa sababu madhabahu ya Betheli ndio iliyobariki. Kwa damu ya Yesu Kristo, hii madhabahu ya Faith Pioneer imekubariki kutoa mbali.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Walijaribu kuiba nyota ya Yesu, wakashindwa. Wakasema nini? Twende soma.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Kwa sababu ya nyota yake pamoja nyota kuanzia Januari mwezi nyota yako. Wameng'ang'ana wameshindwa, mbona itafu? Mbona Desemba kifo ni mingi, hata ingine iliyo asubuhi. Basi ya mash poa imepigana na trailer leo asubuhi. Wengi wamekufa leo. Amen. Sasa wanaenda kusherehekea Christmas. Lakini angalia ile inatendeka kwa barabara. Ndio ndio kulinda, shukuru Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Nyota yao pili itafutwa. Inatafutwa, wameenda kule wazazi, wameenda kule jamii yao, wameenda kufurahia wajukuu, wengine watoto yao, wengine nyanya zao, wengine babu zao. Lakini angalia ile roho ya uharibifu ya mauti inashika kwa barabara. Ukiona umefika saa hii, shukuru Mungu. Chakula iko, hiyo soda na kunywa iko, pati iko, lakini la Mungu la maana ndani yako. Nyota yako ni ya maana. Nyota ya watoto ni ya maana. Nyota ya biashara yako ni ya maana. Nyota ya kazi yako ni ya maana. Ilinde na uitunze kupita kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yusufu na Maria wakasema, tumepewa nyota ya ufalme, nyota ya utawala, nyota ya ukombozi. Wakailinda, wakailinda, Mama wanaitafuta, wacha wanaitafuta, waganga wanaitafuta, wakashindwa kama ile nyota, wakaamua tuone pale nyota iko. Hata mimi naomba katika jina la Yesu, naomba divine connection. Naomba divine connection, divine provision kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa ndoa yako.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Ukifika mwaka ujao, wote walikuwa wanakataa wakutafute, pesa ikutafute, mali ikutafute, utajiri kutafute, kazi kutafute, promotion kutafute, shamba kutafute, maendeleo kutafute, baraka kutafute, baraka kutafute, baraka kutafute.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu nyota ikiwa ndani yako, baraka yenyewe itakutafuta.
Amen.
Hata vijana usiwe na wasiwasi. Timu wako walikuwa kushinda kuchumba. Usiwe na wasiwasi, tumeshaomba wanakuja tu. Kama ndugu kuwa na sauti ya nzuri, kama dada ulikuwa wanakuchumbia unajiona tu kama ni msupa sana. Wacha hiyo, utabaki hapo. Badilisha sauti. Kuchumbia kwambia unasema hi. Amen.
Amen.
Lakini no, wewe dada, wewe binti wetu sura mzuri ukiambia hi. Ai, sasa utataka kutaka. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata vijana wetu wanaume hawa, vaa vizuri onekane. Si mapengine kwa mapua onekana kama mtu mwingine ulienda Mombasa kutembea huko. Amen. Amen.
Amen.
Vaa vizuri, ng'ara. Kama vile leo mmeng'ara. Amen. Amen. Yesu alitafutwa lakini hawangeweza kumpata. Hata wewe watakupata, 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 watakupata.
Amen. Amen.
Kwa sababu damu ya Yesu, maana iko vita aenda Israeli wa Misri, ako ndani ya watu yako, ako ndani ya nafsi yako, ako ndani ya mwili mwako, ako ndani ya mwili mwako, kwa mali yako, kwa mwili wako, katika.
Amen. Yes. Amen. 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 Jina la Yesu.
Wakasema tukamuone Yesu. Yaani nyota hizi iliwavuta, walishinda kuchukua, iliwavuta tu. Umeshajua nyota yako, wengi wanakutafuta, hata wakubwa waliokataa watakutafuta, matenda watakutafuta, mali watakutafuta. Ile mpango tunaomba hapa leo iende na wewe mpaka mwaka mpya.
Amen.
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 Kubariki zaidi. Ni passport, ni visa, ni kuenda kazi kubwa kubwa, ni county, ni Kenya, ni East Africa, ni Africa, ni nchi kote duniani. Mungu awabariki watu wetu. Amen. Amen. So,
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia.
Wacha waganga fadhaika wakasirike, walie, wacha wakasirike. Tunawatumia radi na watu wao wapigwe. Wapigwe, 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 wapigwe. Herode alifadhaika, lakini nyota ya Yesu inang'aa. Nyota yako itang'aa. Inang'aa sasa. Ya watu yako, ya elimu yako, ya mali yako, ya ndoa yako, ya biashara yako, ya kazi yako, ya mwili wako.
Amen. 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 Amen.
Katika pokea kibali, pokea neema katika.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wakaamua kwenda kwa sababu walishindwa kuchukua nyota, wakaamua kwenda kuona. Watakutafuta waone huyu dada amepata mtoto, ana boma, amejenga, tumejenga, watoto tunavyo, biashara tuko nayo, kazi tuko nayo, elimu tuko nayo, katika katika.
Amen. Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Na kama hauna leo unapokea, unapokea katika.
Jina la Yesu.
Tena umekuja siku nzuri, ndiye upokee baraka ya neno ya ujumbe wa Kristo, habari njema ambayo ni harufu njema ya manukato. Haleluya, amen.
Amen.
Ujumbe wa leo ndio hiyo tunaipokea, tunapata ushindi wa Kristo. Soma.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu.
Wacha wakusanyike hata kwa msituni, hata kwa bahari, wacha wakutane.
Lakini maombi ya leo itawabomoa, itawatawanya, itawapiga, itawaelemea. Jua kwa injury time wanasanyana, tutawapiga wote, hata kwa 1,100 milioni tunawapiga wote.
Wote.
Nyota yako ing'ae uende nayo. Amen. Soma.
Akatafuta habari kwao, Kristu azaliwa wapi?
Ehe. Ehe.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Eh. Ehe. Ehe.
Nawe Bethlehemu.
Mama alichunguza la nyota, naye Farao na watu yake, waganga na wachawi, wa familia wa ukoo, kwa ile eneo, kwa ile mazingira, wanachunguza watu yako. Na mtoto anasoma. Amen.
Amen.
Ako klasi gani? Ati amefika university kweli? Huyu dada anafundisha tu mtafika university kweli? Wetu watafika, hata wangaita macho mzuri mabaya watafika.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tufurahi tukiwa ndani ya Yesu. Tabasamu tukiwa ndani ya Yesu, tabasamu tukiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hata wachunguze hiyo kazi.
Eh.
Wachunguze visa.
Eh.
Wachunguze passport.
Eh.
Wachunguze familia yako.
Eh.
Umeshabarikiwa.
Amen.
Ushabarikiwa.
Amen.
Ushabarikiwa.
Amen.
Nyota Yesu.
Eh.
Nyota Yesu. Damu ya Yesu.
Eh. Amen.
Malaika vita.
Eh.
Ako ndani yako. Ako ndani yako.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Ako ndani yako.
Amen.
Katika
Jina la Yesu.
Heri umekuja wakati wa Krismasi. Utapewa baraka kubwa hata utashangaa. Utakumbuka mwaka wako yote. Utakumbuka hii siku. Amen.
Amen.
Soma.
Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa ile mji mdogo, ile familia ndogo, ule dada ule mjana alimkataa. Ule siku bwana alimkataa, ule bwana akasema sikutaki na watoto. Wewe ngoja utatamani hiyo dada. Tatafuta hiyo, ngoja siku inakuja kubariki wote. Hiyo siku mara utaki Mungu atakubariki.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio hiyo dada leo ndugu na Mungu atakubariki.
Amen.
Walikuwa wamejua hiyo ndoa watapata watoto.
Amen.
Wamejua ndoa watafanikiwa.
Bwana Yesu.
Lakini kwa imani ya leo, Yesu bado nuru.
Amen. Amen.
Harufu ya manukato.
Amen.
Baraka ya ushindi.
Baba.
Atakubariki wewe dada. Wewe umekuja unasema ati mtoto.
Amen. Yes.
Mara tumbo, mara mgongo, mara mikono, mara mguu.
Baba. Bwana Yesu.
Yesu uzima iko ndani yako. Ako ndani yako.
Amen.
Kuna wengi hapa walikuwa wale watoto, walikuwa wale kazi, walikuwa wale baba, walikuwa biashara.
Amen. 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 Yes.
Lakini kwa sababu ya Yesu, wala watoto, wala boma, wala biashara, wala ndoa, wala kazi, wengine walikuwa yatima, Mungu amewainua.
Amen. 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 Yes.
Wengine walikuwa hawajiwezi, wanasoma.
Amen. Amen.
Hata wewe pia utashinda.
Amen.
Soma.
Kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ehe. Kwako we dada, ambia mwenzako kwako.
Kwako, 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 kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, familia yako, watoto wako, mtawala, kuna mtawala, kuna mtawala, kuna mtawala, kuna pilot, kuna engineer, kuna mwalimu, kuna biashara, kuna wanajeshi, kuna MCA, kuna gavana.
Kwako. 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 Kwa nyumba yako. Kwa boma yako. Kwa familia yako. Kwa watoto yako. Kuna mtawala. Kuna mtawala. Kuna mtawala. Kuna daktari. Kuna pilot. Kuna engineer. Kuna mwalimu. Kuna mfanyabiashara. Kuna mwanajeshi. Kuna MCA. Kuna gavana. Katika
Jina la Yesu.
napokea utawala leo.
Amen.
Katika
Jina la Yesu.
kama kuna mdada, inawezekana kwa sababu ile nuru, ile nyota ina utawala ndani yake na iko ndani yako leo. Upokee hiyo utawala, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali katika soma.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kisha mfalme Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Na waliposikia maneno
Mfalme anatuma majusi, leo majusi wanauoga, wana wasiwasi kwa sababu walikuwa wanaona nyota ya Yesu na wakashindwa. Sasa walikuwa wanatafuta pale nyota ya Yesu watubu, watubu ili wasiuawe.
Amen. Hao walikuwa ni waganga na wachawi wa kuiba nyota.
Amen.
Sasa hao wanatafuta Yesu pale amezaliwa ili waende watubu. Kwa sababu mtu yote ana nyota utawala, ukijaribu nyota yake ukose kuchukua, uoga unamalizwa. Hiyo nyota yenyewe inakupiga. Na wao walikuwa wafalme wa nyota. Sasa wakajua hii nyota yenyewe ni mfalme. Ikabidi watafute waende watubu. Naye mfalme atafuta nyota kwenda ku.
Kuua.
Amen.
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 Tunakuwa wewe ni wa muhimu, wewe ni wa maana sana ukiwa kwa Kristo. Wewe ni wa maana sana. Wewe ni nguzo ya familia yako. Unasaidia mahali pakubwa sana ukiomba. Amen.
Amen.
Mamajusi wakatoka, wakaacha Herode huko na jeshi lake. Mamajusi wakasema sisi tunaenda. Ndani ya kile majusi washinda kamata nyota ya Yesu, wakaona njia pekee nyota yao isikufe, mambo yao isiharibike, tuende tukatubu. Soma.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali.
Aha. Aha. Ah. Eh. Naomba nyota hizi kutangulie kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye elimu, hiyo promotion, hiyo visa, hiyo passport, tosha ndoa kwa mili zetu, kwa vijana wetu, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
nyota Yesu kutangulie 2024.
Amen. Yes.
Soma.
Hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Ehe.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Eh. Eh.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto.
Walifurahi sana. Na hata ufurahi. Piga vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amen.
Walipoona mtu alifurahi, walijua nyota yao haitachukuliwa, watasamewa, watasamewa, watasamewa. Wakaenda wakafanya nini?
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamshujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu.
Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Ukiamini Mungu, Mungu anaweza kufungua kona yote ile ya dunia hii. Kwa sababu mke wako, bwana yako, watu yako, wewe mjane, wewe single mother, wewe yatima. Amen.
Amen.
Mungu anavuta hawa majusi. Wakuja wanakuja kutubu kwa sababu walijaribu kwa nyota ikashindwa kuchukua nyota. Na wanakuja na dhahabu na mali. Ili dhahabu na mali itasaidia Yusufu na Mariamu kuchukua mtoto waende kae Misri hiyo miaka yote. Kwa wakaanza kurudi tena.
Tena.
Amen. Mungu ni wa ajabu ukimwamini.
Amen.
Anaweza sasa waleta dhahabu, kumbe Mungu amepanga, leteni dhahabu yenu na msamewe, lakini dhahabu itasaidia Mariamu na Yusufu na mtoto kwa hiyo miaka zote.
Zote.
Mungu akupe kibali.
Amen.
Akupe nyota.
Amen.
Akupe nyota.
Amen.
Akupe nyota.
Amen.
Akupe nyota.
Amen.
Kwenye biashara, kwenye kazi, kwa ndoa yako, kwenye watoto, kwenye shamba, kwenye bomba, ile makao, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
wakasamewa kata dhahabu na wakaenda. Hata Mungu ameshakusamea, atakubariki sana. Na ukishabarikiwa huko mbele, usahau hii huduma, usahau hii madhabahu. Hii ndio kupita kwa damu ya Yesu imekulinda, imekulea. Amen. Unaenda kubarikiwa zaidi hata mwaka ujao.
Amen.
Kumbuke pale nilitoka wanaendelea namna gani? Pale nilitoka kanisa limefika wapi? Si ni kweli? Amen. Utaona mtu anatoka nje, wewe ndio ulikuwa umeenda kubarikiwa kutoka ile sasa ubarikiwa kama mwaka ujao. Mgeni anakuja anapiga plasta hiyo kanisa yote, na wewe ulikuwa na wewe ulibarikiwa upige. Wewe ulibarikiwa ujenge.
Amen.
Wewe ulibarikiwa ubarikiwe kanisa. Ni wewe tu ndio Mungu anataka alete watu kutoka mbalimbali mbali connection wakuje kwako. Ndio uone baraka nilitoa wapi. Ndio ushikilie imani ya Kristo kwa moyo wako. Amen. Wakorintho wa pili mlango wa pili 15. 2 Corinthians chapter 2 verse 15.
Tutasoma
Manukato wa Kristo, sio manukato wa Yesu Kristo. Maombi yako ni manukato, ni harufu nzuri, harufu njema ambayo inaleta baraka njema ndani yako, inafungua akili yako, inafungua macho yako, inafungua kazi ya mikono yako, inafungua uzao wa tumbo yako, inafungua hatua ya maendeleo yako. Kwa sababu nini? Maombi yako ni manukato kwa Kristo. Soma.
Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaookolewa,
Katika hao wanaokolewa, ukikataa Yesu Kristo hakuna. Hao majusi na waganga wachawi watatulemea. Kibali Kristo, manukato ya maombi yetu itakuwa faida kwetu. Kibali kwetu, baraka kwetu.
na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti.
Lakini wamekataa neno, kwao ni mauti. Wale wamekubali neno, kwao ni manukato.
Manukato.
Sasa uamue, ni kwa manukato ama ni kwa mauti. Njia pekee ni Yesu Kristo. Ambia mwenzako njia pekee ni Yesu Kristo.
Njia pekee ni Yesu.
Ndiye ana manukato njema.
Ndiye ana manukato njema.
Ndiye ana harufu njema.
Ana harufu njema.
Ndiye ana habari njema.
Ana habari njema.
Amen.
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 Weka mikono kwa Baba. Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya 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 Yesu.
Baba, nasema na asante kwa hii mwaka yote 2023.
Ndio Bwana Yesu.
Kuanzia mwaka mwezi wa Januari hadi Disemba umetulinda Jehova.
Baba.
Umelinda watu wetu, umelinda njia zetu, umelinda maono yetu.
Ndio Bwana.
Pokea sehemu tulipita Baba, umetulinda Jehova.
Ndio.
Katika elimu watoto umewalinda.
Bwana Yesu.
Katika maisha ya vijana umelinda.
Baba.
Maisha ya baba umelinda. Maisha ya binti zetu umewalinda.
Jehova. Ndio Bwana.
Maisha ya vijana wetu umewalinda.
Bwana Yesu.
Umelinda wanakwaya.
Ndio.
Umelinda vijana wetu.
Ndio Baba.
Umelinda hiyo huduma.
Ndio.
Umelinda jumuiya zote. Umelinda viongozi wote.
Bwana Yesu. Mfalme Yesu.
Tunasema ni asante. Asante kwa nguvu zako.
Asante Yesu.
Asante kwa uwezo wako.
Asante Yesu.
Asante kwa uwezo wako.
Asante Yesu.
Asante kwa uwezo wako.
Asante. Asante.
Angalia Baba. Angalia alipozaliwa.
Bwana Yesu.
Angalia alipozaliwa.
Baba.
Kama jua kutafuta.
Mfalme. Bwana Yesu.
Kutafuta.
Ndio Bwana.
Waganga kutafuta. Kila mtu kutafuta.
Ndio. Ndio Baba.
Anza leo Baba.
Ndio.
Anza leo katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa neema yako, neema yako.
Bwana Yesu.
Umemfikia kila mmoja Baba.
Ndio.
Akone siku 25.
Ndio.
Akone Disemba Baba.
Ndio Baba.
Basi kila mmoja mkononi mwako. Baba, kila mmoja mkononi mwako.
Bwana Yesu. Baba.
Navuta kila madhabahu ya eneo.
Kwa jina la Yesu.
Anza kwa mazingira.
Jina la Yesu.
Anza kwa familia.
Jina la Yesu.
Anza kwa Anza kwa ukoo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nilifuata waganga.
Jina la Yesu.
Nilifuata wachawi.
Jina la Yesu.
Nilifuata baba.
Jina la Yesu.
Nilifuata gavana.
Bwana Yesu.
Nilifuata ajali.
Bwana.
Nilifuata ajali.
Bwana.
Hiyo maroho ya ajali.
Bwana Yesu.
Maroho ya ajali. Maroho ya ajali.
Inaliwe.
Maroho ya ajali.
Inaliwe.
Maroho ya ajali.
Inaliwe.
Maroho ya tasa.
Inaliwe.
Maroho ya talaka.
Inaliwe. Inaliwe.
Maroho ya backward. Maroho ya delay. Maroho ya limitation. Hiyo maroho. Hiyo maroho. Limitation. Limitation. Ya ndoa zao. Ya kazi zao. Ya elimu yao. Ya biashara yao. Hiyo maroho. Hiyo maroho. Hiyo waganga. Hiyo wachawi. Hiyo laana. Hiyo mikosi. Maisha ya watoto. Maisha ya dada. Maisha ya ndoa. Hiyo maroho. Ya kafara. Ya kafara. Ya kafara. Ya kafara. Ya matambiko. Ya matambiko. Ya wachawi. Ya waganga. Ya njia panda. Ya njia panda. Baba. Damu ya Yesu. Wengine. Zao. Maisha yao. Pesa yao. Ndoa yao. Mipango yao. Ikamatwa. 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 Kileo. 25. Ya moto. Nani? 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 Ndio. Chomeka. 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 Madhabahu. Madhabahu. Madhabahu.
Daddy, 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 ndio, nenda, nenda, chini, chini, maroho, maroho, mama, toka, out, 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 out,
Jina la Yesu.
katika neema rehema Baba, walikutafuta Jehova, wakatafuta nyota yako kwako Baba, uliona na jeshi lake pamoja na jeshi lake, walikutafuta Jehova, walikutafuta Baba, ulikuwa nuru, ulikuwa mkombozi, ulikuwa mtawala, ulikuwa neema, ukakuwa Baba ndani yao, waliokombolewa, walio Baba, maombi yao manukato, manukato, hata siku ya leo kila mmoja Baba anaingia hapa kwa ibada leo, maombi yake iwe manukato, iwe manukato, iwe manukato, iwe manukato kwa maisha yao, kwa mwili wao, kwa watoto yao, kwa mali yao, kwa kazi yao, kwa ndoa yao.
Jina la Yesu. Bwana Yesu. Ndiyo Baba. Yes. Bwana Yesu. Ndiyo Baba. Yes. Ndiyo Bwana. Bwana Yesu. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Bwana Yesu. Baba. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Baba. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. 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 Ndiyo Bwana. Bwana Yesu. Jehova. Jehova. Yes. Ndiyo Bwana.
Asante, asante kwa baraka, asante kwa baraka.
Asante. Asante.
Na nikutukuru watu kiamini, na wote tuseme amen.
Asante. Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.